Ah, Dickson.
My G, my G, my G, my G.
Biko aye kaka?
Pose kakangu, biko aye?
Niko ça va. Tupige Masolo Podcast épisode On avance.
121. 121.
Est-ce qu'on a mis niko kimangiste, église yetu ilianza mu 1921.
Oh, ok.
1921 kabisa tukaanza pale église nini. Ndio maana mu 2021 tukacélébrer 100 ans anniversaire.
2021.
Église catholique yenyewe nikizani iko parmi ma église ancienne, hein? Yenye iko na
Parmi ndio l'église les plus ancienne du monde. Hapana ba protestant, ba musulman, ba nani bote walitoka mule.
Ah. Pana kule kuba nani hivi Baarabu vile havikufika, Katoliki haikufika kule. Haikufika kule.
Bilifikaka ndio sana.
No. No, kule haikufikaka. Kule walikuwa mbyao byao. Ba missionnaire ndio walituleteaka na walikuwa vile ya Maitali. Kwanza.
Wewe unayua, acha nikwambie sasa. Abikufikaka me bale ba prophète babo balikuwa nayua christianisme. Siko nayua ile.
Balikuwa yua?
Ndio.
Okay.
Kuko mavitu mukora iko interpellé na binatosha source yao mu Bible.
Ndio nilisikia vile.
Sasa batatosha source fasi kwenye abakuwaka.
Mais on a kama mbele ya ce christianisme, c'est lianza christianisme, c'était pas une religion. Jésus n'avait pas créé de religion.
Oui. Mimi najua ile.
Ndio maana peut-être ile sasa kufuata peut-être ce qui s'est passé.
Koma aliniambia aseme Jésus akufaka religion, mais ile saa alishuka kuzimuni akachukua ile fungulo kama ya mbingu kama na dunia. Akipatiaka Petro. Hey, auyue?
Ah, ile partie c'est yo.
Auyue? Iko mu Bible que je te donne la clé.
Ah.
Ase tu es Pierre, cette pierre je bâtirai mon église. Akimpatia la clé, kila kitu kitafunga hapa kudunia kitafungiwa mbinguni, na kila kitu kitafungula hapa kudunia kitafunguliwa na mbinguni.
Ashadai sasa.
Ashadai sasa, si ndio ishakuwa sana nyingi zi Kimbangu akidae. Sasa Petro ndio alikuwa pape wa kwanza. Ndio vilianziaka pale sasa. Unaona? Sasa avec le temps, bon, unaona église ishapitia ma histoire za mingi. Ikianza kuwa dérouté, watu wakianza abuser na ile pouvoir, unaona? Haizi kuwa toujours sa originalité ya ule mwenye alianzaka. Bon, mais avec le temps tena binapotea, tena vinajitengeneza nini? Juu kuko ma dans l'histoire kuko ma rôle zenye église catholique ilifanya za mbaya sana zenye bro ukisema ufuatilie christianisme mtu hawezi fanya vile.
Siko sasa hata wewe unisikia que Dieu a toujours agi avec les gens wenye wanakuwa na makosa bro. Mwevu ukiangalia unasema sikulikuwa hata mtu malijirepentiraka or auparavant ndio alikuwa anauawa Kristo.
Ndio sasa ile unakumbuka resama kupale saa nilikia kutembelea ulikuwa na bageni, tulikuwa naongelea wakisema sema no beke kama ni ku cathédrale mtu kona kia na pantalon banamkatalia asingie. Kuna ke mimi napenda niongelee ile point kwanza. Yeah. Bon, ile siku tulikuwa nafanya pale discussion, mimi nakuwa mtu membo, tunaweza kuwa tuko nafanya discussion kuko ma idées za nikuya pale, mais par après mimi nakuwa mtu umenikienda kama ile ilikuwa mu contexte mwa vyenye ilipima hata niingia mimi nda tena viwaza. Kiasema christianisme normalement c'est pour sauver batu wenye balishapotea, batu basha jidérouter na wenye bako en dehors ya vitu vya gizi christianisme na recommander ni kubakaribisha na kuba genre nezi utiliser terme kuba sauver quoi. Mtu mimi nakuya mimi navala pantalon sio unanifukuza, unanisauver bado unanirejeter.
Na kurejete. Au yasikiaka na ile ingine wanasema sema ukitia mbegu ya kuoza mbegu mzuri itaharibisha.
Itaribisha.
Moi je pense que pour la première fois c'est pas bon kufukuza mtu, mais c'est pas aussi bien ule même mtu akukuwa na kia kila dimanche vile kisha kwambia c'est mimi ndio style mimi nakuwa nazo. C'est mieux peut-être wamuoneshe ya kwanza nakuya, ya pili kisha wamwambie non, normalement unaweza tafuta tango ya bien ujiaccorde ukuwe sawa. Peut-être vile.
De ma part, mi ningepima sema suggérer, eh? Bon, c'est sûr ba prêtre nabo haizi iko na soma misa haizi jua kila mtu kisi anavala kule mbele manini, mais je pense ile interpellation inaweza tokea njo kule kwa prêtre. Juu ule mtu kwanza anafungula anakufukuza pale mbele ya mulango. Mara mingi mtu akuona compréhension inamuletea njo hasira. Unaona?
Pourtant yeye ameifanya manière gizi walimwambia mtu wa pantalon asiingie huko. Mais manière gizi atakuapprocher, gizi atakuambia, itakuletea njo méchant na sasa zingine unaweza katala hata inaanza kwa ya kusukumana hata fopa. Unaona? Le mieux que kama ni ile ilitokea kama ni mkuva bapadiri njo walidécider vile, baende na isema kila siku kila siku. Ba isikuwa pita hata matangazo tunakuwa na nani na Hapana partia matangazo.
Napatia matangazo.
Hata ile saa padiri ko nafa explication ya évangile, hata anawezi jiinclustrer wala hata ile saa ava pane baraka ya mwisho juu wanasema mbo no, no vile tunashukuru jizi mlikuwa hapa leo mbo. Na aussi tulipenda tuinterpeller badada, mko navala kama manguo ya kujiheshimia. Usikie kanisa unavala pantalon, unapana aussi na maraison bro. Bale bapadiri wanakuwa toujours na grand impact sur banani yabo bafuasi, unaona?
Wafuasi. Sina kwa tu vile juu ile hata mkila kitu ko tule mwa watu wanaogopaka au wanasikiaka bakisema se usikie yule anambia se we mwambie juu atakusikia.
Na wanasikiaka.
Vinakuwa vile kuna kwa tu wale watu.
Je pense que serait mieux kufanya vile juu bo tunaenda tu, kila mtu anaenda na interpréter de sa manière. Unakia kukanisa juu uombe, uabudu, ufurahi, mais unatoka ko na vikwazo kuroho, unaona? Alors je pense qu'il faut ba kamate quand même méthode yenye iko holistique ya ku faire face juu ya ile problème.
Na mwile ingine unakutanaka ke bakisupporte vile mgeni ule mwalikuwa shakuwa mule mundani anaona saksi yabo mnabaona ambe ah bo mgeni anakuya yeye anaingia tu vile. Maana mie nikikuwa na mie nijife mgeni kisha nikuya nakuya ndezikuwa nakuwa vile juu.
Na kuko wanaingiaka sasa bro, problème ya kusema na si hatuyake kama mgeni nani kwa Katoliki. Hatuyake kama ni mgeni huyu kama anakiaka kila siku unaona tuko batro.
Muko trop. Nyenye amgoya ma anasha église yetu bro kukureconnaître ni facile juu amwanke mafasa makine kwa bashaka ba trop njo inakuwa terrible mais bata kureconnaître aussi juu ya ma uniforme na tunavala ma uniforme hata tu mwashaka kimangiste lazima kuwa na ma uniforme nini.
Ndio.
Et puis kuweko ma majorité ni fasi ya kidogo mnayuanaka juu nyi wote mko ma groupe.
Okay.
Huyu yuko mu groupe fulani ya kuimba, huyu mu groupe fulani, yuko mu groupe fulani, kisha nyi wote fasi moya mtakuwa na yuana.
Sasa si hauzi jua, hauzi jua. Mwingine akikia anapita wala par exemple alikatalia ingie. Yeye par exemple alikia kembele na wale walinda adabu wakuwa pale kumulango akiingia sha unamuremarquer mule. Inakupatia tena naona tena unapenser wengine. Mbona uli iko hivi? Ula watakia mwambia simama utoke nje juu unavala pantalon. Donc je pense en tout cas ka batasikia pense padiri njo ule mweko na influence sana ako naambia na interpeller batu dans manière tu mwa ya bien.
Bon.
Tunasikiaka. Mais so akia niambia sasa mama, una mimi nafika kanisa unanifukuza vraiment mkanisa. Mimi nakia mnyumba babangu unanifukuza.
Ile ni banamuke tuko naongelea na selon wewe mwanaume nini au façon gani hizi anavala kwa église?
Shia tuko tuna shida. Ozi niambia sema bon, vraiment je ne pense pas que kuko nguo ya mwanaume yenye inakuwa mbaya.
Hata kama anavala vile vya pasuka vile ma pantalon ma déchirure vile unakona kwa déchirure na déchirure.
Ile ma déchirure. Je pense ile nayo balanza interpeller mata moi hivi paroisse moi hivi.
Bro, kwanza mwanamke akivala déchirure inaonekana na maattraction nyingine mwevi kushinda hata ya mwanaume.
Basi una mwili ya mwanamke siwe kama Mungu alitia kama nini. Donc inakuwa tu vile.
Alors mwanaume anakia vile ma déchirure, anakia vile ma bling bling, vile ma chaînette, vile maneno anaingia.
Atingia tu. Atingia.
Banamuke mna basemea, biko na baonea.
Haiko kubaonea vitu ya bro, kuko vitu ya mingi mwa hii monde venye mwanaume tu anapita kama mwanamke vitu vya habiwezi kuwa compréhensible.
Baonea.
Unaona? Ni nature en fait, c'était créé comme ça.
Pale commentaire na nyinyi mtuambie, juu tunafika mwisho ya episode, mtuambie mnaona conception ya mtu anapasha kia kwa église na banapasha gérer ya mtu mwenye anakia banakutana haji conforme na gisi il fallait akie pale kwa église. Et donc tuambie pale ma commentaire comme ça tuyue vitu vitaendelea batu wanaweza corriger wapi na mweko fautif apime corriger. Haiko vile.
Ndio vile, ndio vile.
Tukutana à la prochaine, on est ensemble. Merci beaucoup pour votre soutien, partage na abonnement na merci beaucoup pale. Tukutana à la prochaine.
Toujours. Peace.
Ciao.